Ndoto nakulwa.
Wao wana Doumbia kule.
Ana baba. Mwisho wa siku ngoja kwanza.
Uogope.
Usije ukatafuta lawama huko. Blaza, nishawaambia kwenye ligi ya Mali. Yaani ukizungumzia Mali, ukizungumzia kuna Diarra na Kamara ambaye anacheza RS Berkane basi.
Mali.
Nitajie mwingine mchezaji mkubwa.
Dieng yule alikuwa Al Ahly.
Oh, yeye alifanya nini?
Yupo Valencia sasa hivi Hispania.
Alifanya nini? Ngoja, alifanya nini?
Una mashaka na Dieng?
Na mashaka naye. Bado hafiki uwezo.
Una mashaka na Doumbia wa Simba?
Ngoja kwanza. Kamara bro ni kiungo. Kamara ni kiungo. Au unamsahau hapa? Kamara ni kiungo. Tunaye golikipa huyo hapa. Umenielewa? Diarra mwenyewe full stop, hahitaji kufanyiwa promo. Au wengine wanaonekana wapi?
Kwa aina usajili ambao mmeufanya Young Africans, unaona unaenda kuwa msimu wa aina gani ndani ya timu yenu?
Mimi nataka niseme jambo moja. Kwa aina ya usajili ambao tumeufanya, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, kama kuna timu itatoa sare na Yanga, kama kuna timu itatoa sare na Yanga, siku hiyo mimi nanyoa ndevu zangu.
Unasema?
Kama kuna timu yeyote itatoa sare na Yanga, siku hiyo hiyo mimi naenda kunyoa ndevu zangu. Sitaitwa tena Uchebe Yanga.
Mambo kwa ushahidi ujue.
Weka, iweke hapa. Haipo timu ambayo itatoa sare na Yanga. Sio kumfunga Yanga, kutoa sare na Yanga. Blaza,
Lakini mtafungwa.
kwa ligi, kwanza kwa ligi hapa nyumbani hamna.
Tarehe 12 una mtani.
Mtani gani?
Simba.
Yupi?
Simba Sports.
Ambaye jana ame watu wala dengu wameharibu shughuli. Wewe unasema na wewe vipi bwana?
Wanasema walikuwa wana testi tu mitambo jana.
Mitambo kufanya kosa si kosa, kurudia kosa. Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa. Tumeona Kagame Cup.
Alafu wanasema wameficha mbinu kuelekea dabi.
Sikiliza. Siku zote, ngoja kwanza niwaambie.
Mtego.
Ukikaa na watu wa Simba, blaza, yani kama ni watu wanakushauri kwenye uchumi, unasema mbona kesho mimi bilionea? Twende kwenye vitendo.
Tajiri wao kasema kama wanataka usajili hela zipo benki, muda wote wanashusha chuma.
Brother, mimi naomba niweke wazi. Umenielewa? Mtoto wa Hamisa Mobetto amezaa na Diamond, sio? Hela yake iko wapi?
Benki.
Kila mtu hela yake iko benki, shida matumizi.
Una mashaka na tajiri wao?
Kwanza waambie hivi, mimi nawaambieni kama mnahofia mnakwaga msemi ukweli, mwambieni hivi, ni nani huwa anamwandikia hotuba nani huyo mwekezaji wenu? Hotuba kwanza, changamoto inaanzia hapo. Nani anamwandikia hotuba yule mwekezaji? Nani anamwandikia hotuba? Blaza, wewe unaandikiwaje hotuba mbovu kama ile? Alafu unakuja kwa mamilioni ya watu unakuja kusema point kama zile. Kwanza naanza na ndoto yangu. Nani asiye pale palikuwa na kitanda? Anaota pale sasa hivi. Unaanzaje na ndoto zako hapo? Wana Simba walikuja kushuhudia ndoto za mwekezaji. Vitu kwa vitendo bro. Ukitaka sisi tuamini wewe umekuwa, weka vitendo, acha maneno. Umenielewa? Swala la benki, nani shabiki ambaye alikuja jana hapo hela yake iko benki? Nani? Leo hii mfanyabiashara mdogo yote hela yake iko benki.
Wewe Uchebe na wewe hela yako ipo benki.
Hela yangu iko benki. Umenielewa? Shida matumizi baba. Wewe unaitumiaje pesa yako? Hata mlevi hela yake iko benki.
Ila matumizi?
Ndio tunatofautiana sasa. Umenielewa? Acha speech kama zile. Top, unajiita top mwekezaji. Unakuja na speech kama ile. Yaani wanapigwa tena wale washikaji. Hata akili kukua haijui. Wadanganyage wao, ila kwa sisi wana Yanga. Wewe ulishaona GSM anakuja na speech kama hizo?
Kwani GSM waga anasemaga vipi?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Haji na ndoto zake hapa. Sisi alizoota huko vya kwake. Kila mtu ana usingizi wake na ndoto zake. Kama mimi nimeota mangamngamu huko.
Ila nyo ila wana Yanga mnataka nini?
Ubingwa. Umenielewa?
Hamtaki stories za pesa ipo benki.
Masuala ya pesa iko benki, sisi havihusiani. We leta mzigo tuone kazi. Tena kitu kimoja. Jamani, eti waandishi jana mlikuwepo pale. Wakati natoa ile speech. Walikuwepo watu wote pale. Viongozi wote walikuwepo pale. Kwanza mwekezaji anakuambia pesa iko tayari na iko wapi? Umenielewa? No matter how, hata iwe bilioni 500, sisi hatupo. Alafu mkurugenzi wake Umenielewa? Yaani mtu anaye operate mipango iende sawa anakuambia tuombe Mungu. Wanapishana na boss.
Nani kasema ombe Mungu?
Goja. Jamani, si mlikuwepo pale? Ile speech si ipo? Boss anasema hela iko benki muda wote na saa yote. Umenielewa? Kwa hiyo huyo mchezaji kama anahitaji washushe. Yeye yuko tayari kufanya withdraw ya pesa iende kwa jamaa. Alafu mkurugenzi wa bodi anakuambia tuombe Mungu.
Hela ipo benki.
Tuombe Mungu.
Hela ipo benki.
Tuombe. Tuombe. Maana tayari ameshajua hapa tumedanganya kupitiliza.
Labda mtandao utakuwa unasumbua muda huo.
Mtandao unasumbua au sio? Kwa hiyo unabishana, maana tayari kila mtu pale alienda kivyake. Hakuna mtu ambaye alienda kwa mpango kusema tukazungumze nini na wadau.
Bwana, katika siku yenu ya leo unategemea kitu gani cha surprise kwa wananchi?
Kwanza niwaambie surprise iliyopo. Unajua tukizungumza Mzize, umenielewa? No. Tukizungumza Starboy Allan Okello namba 10. Sema Starboy Allan Okello namba 10 ndani ya Yanga. Umenielewa? Tunazungumza kila namba lazima ziwe na watu hawa. Kila namba iwe na watu. Naanza pale mbele. Naanza namba 11. Zakuani, umenielewa? Ana msaidizi wake. Tole ana msaidizi wake. Umenielewa? Ambaye ni Shalulile. Ukija namba 7 huku Kagwanda unamkuta na nani? Msaidizi wake. Tukija namba 10 tunamkuta Starboy Allan Okello, msaidizi wake Fei Toto Malashi ya Pemba.
Acha utani basi.
Surprise, umetosheka hujatosheka?
Utani wewe unaleta.
Mimi nikimleweka utani sawa, kama unaamini ni utani.
Huyu huyu Ferasufi.
Baba, sisi hela haiko benki. Hela ipo kwenye akaunti ya mchezaji.
Hela?
Ipo kwenye akaunti ya mchezaji.
Kwamba leo mnatambulisha?
Saa ngapi pale? Saa 12:30 utambulisho. Saa 12:30 utambulisho. Na vidole ngapi? 5 na huku 10, sio? Kama Feisal hajatambulishwa leo kama surprise ya Yanga, niko tayari kukatwa kidole changu mojawapo.
Hebu rudia tena watu wakurekodi vizuri.
Nasema hivi, Feisal Salum, Fei Toto, Marashi ya Pemba, kama hata kwa surprise ndani ya Yanga leo kwenye utambulisho wetu, kama hata kwa surprise ndani ya, mimi niko tayari katika vidole vyangu 10 nibaki na vidole 9 vya mkononi.
Angalie kamera.
Hakuna kunionea huruma.
Rudia kwa mara nyingine tena.
Narudia tena kwa mara nyingine, mimi Uchebe Yanga nikiwa na akili zangu timamu, umenielewa? Feisal Salum, Marashi ya Pemba, Faila Sufuri, umenielewa? Namba 10, namba 10 kweli, msaidizi wa Starboy Allan Okello, kama hatatambulishwa leo kwenye tamasha letu la Wananchi Day, umenielewa? Kama hatatambulishwa leo, niko tayari katika vidole vyangu 10 vya mkononi kikatwe kimoja nibaki navyo vidole 9.
Watakutafuta.
Wacha waje wanitafute, mimi niko hapa.
Ferasufi huyu huyu.
Faila Sufuri huyu hapa, Marashi ya Pemba.
Au ndio maana namba 6 mjampa mtu hii.
Ndio maana niliwaambia tulieni, ina mwenyewe Ni Feisal Salum.
Mwenyewe ni nani? Asipotambulishwa
Niko tayari nikatwe kidole changu kimoja cha mkononi.
Unajiamini nini?
Najiamini kwa sababu bosi wetu hana maneno, ana vitendo.
Pesa ipo benki.
Pesa sisi haikai benki, ipo kwenye akaunti ya mchezaji. Hapa hatuna maneno, tuna vitendo. Yanga hatuna maneno, tuna vitendo. Sisi tunafanya kwa vitendo. Wao ukitutishia kwa maneno, sisi tunakuja tunakumaliza. Umenielewa? Wao jana kila kitu kimeenda kombo hapo, sio? Walichosifiwa ni mabaruti tu.
Kila kitu kama nini vimeenda kombo?
Wao hujaona wamefungwa nani? Si wao. Tajiri kaja na maneno, hajaja na mzigo. Pesa iko benki. Bro, alishaiahidi Instagram bilioni 20 anatoa, uongo kweli? Za uwanja. Mpaka leo ziko wapi?
Ongeza 30.
Kaongeza 30 jana ziko benki. Nani asiyemiliki akaunti ya benki hapa? Feitoto anataka nani? Maneno ya kwamba hela iko benki. Feitoto hataki hiyo. Feitoto anataka mzigo uingie kwake. Biashara hii ishe, mwende uwanjani. Sisi tumemaliza. Sawa?
Basi tusubirie muda, pesa asipotambulishwa tunakufuata tena.
Kidole changu moja hapo tena hiki hapa. Umenielewa? Hiki hapa nibaki na vidole 9.